Maxi Skudu wabebeshwa mzigo mzito Yanga. Aliyekuwa mshambuliaji wa Yanga Mkongomani Fiston Kalala Mayele amesema anaamini usajili uliofanywa na timu hiyo unatosha kabisa kutetea makombe yote ya ndani katika msimu ujao wa 2023-24. Yanga ina kibarua kigumu cha kutetea mataji yake ya Ngao ya Jamii, Ligi Kuu Bara na Kombe la Shirikisho la Azam Sports ambayo mshambuliaji huyo aliyehusika kuyabeba msimu 2022-23. Timu hiyo katika kuelekea msimu ujao wa 2023-24 imefanikiwa kuwasajili Pacome Zouzoua, Nickson Kibabage, Maxi Mpia Nzengeli, Kosisi Attohoula Yao, Gift Fred, Jonas Mkude, Mahlatse Makudubela almaarufu kama Skudu na Hafizi Konkoni. Akizungumza na Sport Extra, Mayele amesema anaamini uwezo na ubora wa wachezaji wapya ambao wamesajiliwa na Yanga, akiamini kama wakiingia katika mfumo mzuri wa kocha mkuu wa Argentina Miguel Gamondi, basi watabeba makombe hayo sambamba na kufika mbali katika ligi ya mabingwa Afrika. Mayele amesema kuwa licha ya ubora huo hawatakiwi kubweteka na badala yake kuongeza bidii ya mazoezi binafsi yatakayowafanya waongeze viwango vyao ili wawafurahie mashabiki kwa matokeo mazuri ya ushindi. Na nukuu maneno yake, kwa aina ya usajili ambayo Yanga wameufanya, wanaweza kutetea makombe yote ambayo tuliyachukua mimi nikiwepo hapo. Nimeufuatilia usajili wa Yanga ambao wengi wachezaji na wafahamu akiwemo Maxi, ni kiungo mshambuliaji mwenye uwezo mkubwa wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao. Lakini niwaonye kuwa ligi kuu bara ni ngumu, kwani timu nyingi zinaipania Yanga zinapokutana nayo. Hivyo ni lazima wawe fiti kwa kufanya mazoezi mengi zaidi, amesema Mayele ambaye ametimkia Pyramids ya Misri. Wakati huo huo, kikosi cha Yanga Jumatatu asubuhi kilikuwa na mazoezi ya gym kikiwa na mwendelezo wa maandalizi yao kuelekea msimu mpya 2023-24. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.